Basi Wakristo wapenzi, ningependa niwaletee salamu za siku ya Jumapili, na hizi ni salamu ambazo ni spesheli kwa sababu sasa nimetambua ni majuma 4 tangia tulipokutana mara ya mwisho kule kanisani. Ninajua ya kwamba kimekuwa ni kipindi ambacho si rahisi sana kwetu sisi zote, sio tu wa AIC Nkaimurunya bali ni ulimwengu mzima kwa ujumla. Lakini hata hivyo tunashukuru Mungu ya kwamba ametulinda na ametuhifadhi. Niseme asante sana kwa sababu nimekuwa ninajaribu kuwahimiza ya kwamba tukaweze kuwa na ibada tukiwa pamoja na jamii zetu, wale ambao tunaishi pamoja na jamii zetu, na pia wale ambao mnakaa kibinafsi pia mkaweze kuwa na ibada ya kibinafsi. Na nimefanya kila juhudi kuona ya kwamba kila Jumapili ninatuma mistari ya Biblia ambao ni ya kuweza kutuongoza katika ibada hizi. Na pia ninashukuru especially the media team kwa sababu wamekuwa wanashirikiana pamoja nami sana sana, Dan Zuki, Isaia na pia Irene Mwende wameweza kuwa ni wa msaada ili kuweza kuhakikisha kwamba kila Jumapili masomo ya Biblia yameweza kufika kwenu ili mkaweze kuwa na ibada. Na kwa hivyo ninasema sana asante kwa sababu wasingekuwepo ingekuwa ni vigumu kwangu mimi kuweza kutekeleza yale ambayo nimeweza kutekeleza. Ninashukuru Mungu ya kwamba Jumapili ya leo niliwaza na nikaona licha ya kuwa tunafanya ibada katika manyumba zetu, ni vyema pia tukaweze kuwa na ibada ya meza ya Bwana, na kama vile niliwaagiza tutaweza kuenda kuweza kuwa na ibada hiyo kwa wakati huu. Ningependa ili nikaweze kusoma somo ambao litaweza kutuelekeza katika ibada hii, na kuna wimbo ambao ningependa ili tukaweze kuimba pamoja. Ukiwa pale nyumbani, nataka ili tukaweze kuimba zote kwa pamoja. Wimbo unasema ndio damu ya baraka, na ningependa tukaweze kuimba wimbo huu kwa pamoja. Na tunapoimba, ikiwa mkate wako na divai yako haziko tayari karibu, huu ndio wakati wa kuziweka karibu na tayari, kwa sababu baada ya wimbo huu nitaweza kuziombea na tutaweza kushiriki zote tukiwa kwa pamoja. Na kwa hivyo wacha tukaweze kuimba wimbo huu pamoja, ndio damu ya baraka. Karibuni tuimbe pamoja.
Ndiyo damu ya baraka
ituoshayo makosa, kwake Bwana twaokoka, nasi twamsifu sasa. Nimestahili hukumu, siwezi kujitakasa, nioshe katika damu, takuwa safi kabisa. Safi kabisa, safi kabisa, safi kabisa, safi kabisa, nioshe katika damu, takuwa safi kabisa.
safi kabisa, safi kabisa,
Yesu alivikwa miiba na kuangikwa mtini, na maumivu si haba yaliyompata chini. Nataka kijito hicho niende kuoga sasa, ndicho kinitakasacho, nami ni safi kabisa. Safi kabisa, safi kabisa, safi kabisa, safi kabisa, ndicho kinitakasacho, nami ni safi kabisa.
safi kabisa, safi kabisa,
Kweli nimekosa, moyo wangu ni dhaifu, dhambi ni nyingi kabisa, nipate wapi wokovu? Yesu kijitoni pako, naja na mimi sasa, nioshe kwa damu yako, takuwa safi kabisa. Safi kabisa, safi kabisa, safi kabisa, safi kabisa, nioshe kwa damu yako, takuwa safi kabisa.
Safi kabisa, safi kabisa,
Hakika hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kutuosha tukawa safi ila ni damu ya Yesu Kristo. Basi ningependa kama uko na Biblia yako ukaweze kuangalia kitabu cha Wakorintho wa kwanza, mlango ni huo wa 11 na kuanzia mstari wa 23 hadi mstari wa 31. Biblia inasema, kwa maana mimi nalipokea kutoka kwa Bwana yale maagizo niliyowapa ninyi, kwamba Bwana Yesu usiku ule aliposalitiwa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ambao ni kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na hivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, hiki kikombe ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka atakapokuja. Kwa hivyo mtu yeyote anayekula mkate huo au kukinywea kikombe hicho isivyostahili atakuwa na hatia juu ya mwili na damu ya Bwana. Kila mtu ajichunguze mwenyewe, na ndipo aule mkate na kukinywea kikombe. Kwa maana mtu yeyote alaye na kukinywea pasipo kutambua mwili wa Bwana anajiletea hukumu juu yake mwenyewe. Na hii ndiyo sababu wengi wenu ni wagonjwa na dhaifu, na wengine wamelala. Lakini kama tungejichunguza wenyewe tusingehukumiwa. Tunapohukumiwa na Bwana anaturudi ili tusije tukahukumiwa pamoja na ulimwengu. Haya ni maneno ambayo Paulo aliandikia kanisa la Korintho kama vile nilisema, na alikuwa anapatia ushauri ama masharti juu ya meza ya Bwana. Maneno haya mara kwa mara nimeyarudia kanisani, na kwa sababu ya muda sitaweza kuingia kwa ndani kwa ajili ya maneno haya. Meza hii ya Bwana tukumbuke ni kwa wale ambao wameokoka, wamemtambua Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yao. Na pia katika kanisa letu la Africa Inland Church pia huwa tunapendekeza ya kwamba mtu pia awe amebatizwa na kupata mafunzo ya Biblia ndio akaweze kuwa mshirika katika meza ya Bwana. Naamini ya kwamba sasa mkate wako uko tayari na pia kikombe chako kiko tayari, na basi zangu ni hizi ziko tayari, na hivi ningependa ili kuweza kushukuru na ili tutaweza kunywa zote kwa pamoja. Basi tuombe tushukuru kwa sababu ya mkate na kwa sababu ya kikombe. Baba, nasema asante kwa sababu ya mkate huu ambao niko nao, na mkate huu ni ishara ya mwili wa Kristo ambao uliteseka kwa ajili yetu. Pia washirika wangu mahali walipo pale wako na mkate ambao pia ninaubarikisha mkononi mwako. Wanapoenda kuhula, waule wakiwa na shukrani kwa sababu ya mwili wa Kristo ambao walitoa ni kwa ajili yao. Pia niko na kikombe ambacho naomba ukakibariki, na pia bariki vikombe vyote ambao washirika wangu mahali waliko wako navyo, ili wanapokunywa wawe na shukrani ya damu ambao Kristo alimwaga, na ndiyo imetutakaza, imetuosha na tumekuwa safi. Tubarikie ibada hii mahali popote pale ambao tuko, maana ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen.
Asante. Basi ningependa ili ukaweze kuchukua mkate wako na ili tukaweze kula zote tukiwa pamoja, tukiwa na shukrani kwa sababu ya Kristo aliteseka kwa ajili yetu. Tule mkate huu pamoja. Biblia inasema baada ya mkate alichukua kikombe, na baada ya kukibariki aliwapa wanywe. Kwa wakati huo walikuwa wanakunywa kwa sababu ni damu ilikuwa inaenda kumwagika. Leo tunakunywa tukiwa na shukrani kwa sababu damu hii ilimwagika ni kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hivyo tunywe tukiwa tuko na shukrani kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba baada ya hayo waliweza kuimba wimbo na wakaweza kuenda mlimani. Tungekuwa tuko na wakati, na kwa sababu sitaki video hii ikaweze kuwa ndefu, hatutaimba huo wimbo, lakini tutaomba na ili tukaweze kumaliza ibada hii kwa pamoja. Tuombeni. Baba, nasema asante kwa sababu umetupatia nafasi ya kipekee ya kuweza kushiriki meza hii katika mazingira ambayo hatujazoea, na tunashukuru ya kwamba tungali tunaweza kuendelea katika hali hii ya kuweza kukuabudu. Zidi kubariki washirika wote mahali walipo, na ili wakaendelee kudumu katika wokovu na pia wakaweze kuendelea kudumu katika ibada. Tunasema asante, maana ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba. Amen. Asante, nikushukuru kwa sababu umechukua nafasi hiyo ya kuweza kushiriki meza hii ya Bwana, na ninajua na ninaamini ya kwamba hii itaenda katika kumbukumbu kwa sababu hatujawahi kuwa na meza ya Bwana namna hii. Hii corona licha ya kuwa ni mbaya na hatuitaki, pia inatuingiza, tunaweza kufanya mambo mapya na mambo ambayo hatujazoea. Kumbuka leo nimewapatia somo na ninaomba hili mtaweza kuendelea kudumisha ibada. Kama vile nimekuwa nikisema, licha ya kuwa kanisa ilifungwa, ni nyumba ilifungwa, lakini kanisa ni mimi na wewe. Tuendelee kuweka jamii zetu pamoja, tuabudu, na wale ambao hamna jamii, Jumapili isipite kabla hujakuwa na ibada. Tuendelee na kuabudu na Bwana atazidi kutubariki zote pamoja. Tunaomba ili janga hili likaweze kuisha na ili tutaweza kukutana zote pamoja. Naamini ya kwamba hivi karibuni Mungu atatuleta pamoja na tutaweza kuendelea kuwa pamoja. Bwana awabariki sana. Asanteni.